Katika riposti ya dada yetu Mange Kimambi ambapo mtandao wake amekuwa akiutumia kuweza kukosoa serikali ya awamu ya sita ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na amekuwa akiangalia zaidi ndani kile kinachofanywa katika uteuzi na utenguzi, lakini pia na katika kila hatua ambayo amekuwa akipiga Rais Samia, basi Mange Kimambi amekuwa akitia doa. Sasa kuna doa ambalo yeye kama yeye Mange Kimambi aliweza kulitia kwa kuweza kuzungumzia lile sakata la Rais Samia kuweza kumtengua Ummy Mwalimu katika Wizara ya Afya, huku akiweza kudai kwamba chanzo ama kile kilichosababishwa kwa Rais Samia kuweza kumtoa katika utenguzi huo wa sehemu ya kuwa waziri wa afya ilikuwa changamoto kwamba Ummy Mwalimu aliweza kurekodiwa akiwa anamzungumzia Dr. Samia Suluhu Hassan na kuonekana kabisa kwamba kuna jambo ambalo pia limeweza kuzungumzwa katika kipengele hicho ambacho ndio kimemfanya Rais Samia aweze kumfanyia utenguzi. Sasa ni swala ambalo bila shaka liko personal na liko inside kabisa kwenye siasa na liko inside kabisa katika serikali na ndani, hivyo kuweza kusema kwamba labda ni kweli kilichozungumzwa na dada yetu Mange Kimambi kinashabiana ama kina ukweli ndani yake, hapa panakuwa pana changamoto na panakuwa bado pana mashaka, kwa sababu ni swala ambalo pia liko kiundani zaidi. Hivyo kusema ndio ama sio, yani manake pia inabidi tu tukubaliane kwamba kama tulivyomzoea dada yetu ni kuweza tu kutia doa ili mradi kile anachokihitaji au anachokidhamiria kiweze kutokea, na kama kawaida yake, passion yake kubwa always katika serikali ya awamu zote amekuwa tu akitaka kukosoa serikali, yani tokea hata enzi za marehemu John Joseph Pombe Magufuli still hakuwahi kuacha kumzungumzia rais. Kwa hiyo rais yoyote atakayekuja kwa Mange Kimambi ni lazima tu atachezea chuma, yani haijalishi atakuwa nani, lakini ishakuwa ndo tabia yake na ishakuwa ndo planzi zake.